Kinachoendelea ni muda gani sasa? Kumekuwa na tatizo gani?
Na mmekuwa na hiyo tussle kwa muda gani?
Tuanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Ahmed Saga, mgeni kutoka Lamu na mfanyaji biashara katika mji wa Lamu. Tulikulia hapa Lamu na biashara zangu na kazi zote zangu ni hapa hapa ndani ya mji wa Lamu. Kadhalika mimi ni mtu ambaye kwamba tulizaliwa mtaa wa Anisa na tukasoma kwenye madrasa ya Anisa ambayo kwamba yenye historia kubwa ndani ya mji wa Anisa. Msikiti wa Anisa na madrasa yake imetoa watu tofauti ndani ya mji wa Lamu. Imetoa watu wanazuoni wenye kueleweka ndani ya nchi ya Lamu, mji wa Lamu na nchi nzima na pande zingine za pembe za ulimwengu. Hivi nikwambiavyo kuna watu pembe kila pande ya ulimwengu, mato yao yaangazia msikiti wa Anisa, mambo inavyotendeka. Leo sisi shida yetu kubwa imekuwa sasa ni tatizo sugu ndani ya mji huu wa Lamu, swala la msikiti wa Anisa. Na kitu cha kusikitisha na mambo ya aibu tena, hasa sisi kwenye Maislamu na pembe zote tunapokusikia Waislamu ndani ya mji wa Lamu kuna swala la kwenye nini, msikiti umekatazwa ndani ya mji wa Lamu kujengwa, ambao kwamba msikiti wa Anisa, jambo la kusikitisha, historia ndio number 1 mpaka sasa msikiti wa Anisa kukatazwa kujengwa na ambazo tukataza sahihi kwa dakika hii inayoeleweka ni kwamba museum ndio imeweza tushtaki sisi kutupeka kwenye High Court. Wizara ya museum ndio iliyotupeka sisi kwenye High Court kumshtaka, na mashtaka yale kuweza kutatua tumejaribu kwa kila namna kuyanasua, na tuko tayari kutoa istishhadi kwa kila aina kuthubutisha kwamba museum wala UNESCO haihusiani upande wa Anisa. Museum wana mahali yao na UNESCO wanaita buffer zone. Buffer zone kuna sehemu yake maalum ina mipaka. Kwa hivyo na hapa tuna kumbukumbu hii, hapa ni karatasi kuthubutisha ya kwamba hii UNESCO buffer zone haiko kwenye UNESCO kabisa. Anisa uko mahali mbali kabisa mashambani, hauko kwenye kuhifadhiwa. Na kama ngalikuwa pia kuna upande wengine walituambia kama kuna karatasi nyingine inaitwa gazetted notice kwamba imesajiliwa kama monument ya UNESCO. Kama mfano wa msikiti wa Riadha. Msikiti wa Riadha ulisajiliwa karibuni 2018 ndipo aliposajiliwa. Sasa hii uko mbali, lakini ni katika heritage site ya kuonyesha. Kwa hivyo msikiti wa Anisa hakuna haja wala yoyote wala istishhadi yoyote kututhibitishia kwamba uko kwenye buffer zone ili msikiti usijengwe. Sisi lengo letu ndani ya msikiti huu wa Anisa ni kwamba sisi tutaka kujenga msikiti, kuupanua. Msikiti umekuwa mbovu, watu wengi umejengwa kuanzia kwa masaruji. Yeo tusikilie hadi kuhatarisha, wakati ndani ya Lamu kuna misikiti kadhaa imeanguka, kuporomoka na kuhatarisha salama, watu wamekufa. Msikiti wa Anisa mambo yake ni marefu kuelezea, wamesoma watu ambao wametoa tarehe kila aina. Ndani ya Lamu hii kuna msikiti ya zamani zaidi kuliko Anisa, miaka karibu 1000 au 750 800, mfano kama huu hapa msikiti wa Pwani karibu na hiyo Lamu Fort wanaozungumza, lakini hakuna mambo lolote. Na katika UNESCO kuna mambo tele ya mazingira ambayo yametengenezwa kinyume na UNESCO na iliyoko ndani ya UNESCO, lakini hakuambiwi lolote. Lakini isipokuwa tu hapa kuna mada ambayo kwamba sijui jambo gani ikasikilia hadi ya kuona ujasiri museum kuweza kutuzuilia sisi mashtaka. Kwa hivyo tuiomba koti, na kabla kusikia koti tuiomba serikali iangazie jambo hili katika mji wa Lamu, kwa sababu mji wa Lamu una watu wenye amani na wapenda na uthibitisho kamili, na serikali ina focus kubwa ndani ya mji wa Lamu, ambao kwamba wana mambo mengi watarajia ndani ya mji wa Lamu. Sasa itakapokuwa itatuletea vurumai kuingilia katika nyumba za ibada, haihusiani. Ushahidi tunao kamili, haiko kwenye UNESCO zone. Ingekuwa hilo hilo swala hili kitambo lilikuwa limeisha. Ukituambia sisi habari ya UNESCO, hebu tuulizeni na sisi faida ya UNESCO ikiwa iko kweli, tuonyeshe na sisi msikiti mmoja tu uliosimamiwa ukasaidiwa na UNESCO kuandama vile, hata brush hata sabuni ya kusafisha choo ndani ya mji. Vipi utatuambia UNESCO kwenye ni yahusiana nini? Watu hao hao kutuambia museum kwamba iko kwenye museum, kuna nyumba ngapi zilizoko pale ndani ya buffer zone, na yamebadilisha mambo kila aina ndani ya mji wa Lamu. Na ukitaka ushahidi kamili tuko tayari saa yoyote tutawaonyesha kila mahali. Kwa nini kuingiliwa sisi kwenye nini? Sisi ombi letu ni moja tu, swala tuomba serikali iangazie jambo hili ili kutatua tatizo hili. Ni kama sura tumenena tena, rudia tena, juma inayokuja wanatupatia ni ruling. Sasa ombi letu serikali iangazie mambo haya kuanzia usalama na amani. Vijana wanachemka ndani ya mji kama mliomsikia mzee wetu Mzee Saidi, lakini tumewataratibisha kwa sababu tuomba usalama na amani.
Tukijenga msikiti tumeipanua msikiti kwa ajili ya wale vijana wetu wapate kuhifadhika. Ili kuhifadhika namna gani? Ndio unaosikia masala ndani ya wamekosa elimu, wamekosa kusoma, hawana pa kuelekea, hawana maudhui kuelezea, kisikilia hatu mpaka kukatana kwa mapanga, imekuwaje pa kusikilia hayo? Lakini tunapojenga ile msikiti inakuwa ni kuna maudhui tuweze kuhifadhi wale vijana wahifadhike. Kwa kuweza sasa unapotuambia sisi tusijenge ama tuziwie, yule aye mzungu mmoja, kwa sababu kwanza tumeweza kutaja haiko kabisa, na hata kama hiko tunataka tuupanue msikiti. Msikiti umekuwa mdogo, jamii haitutoshi. Ndipo sababu na tuko na document zetu kikamilifu, approved stamp with the county government ya Lamu, wametutilia mihuri na kila kitu na kila kitu, kwamba hakuna kitu, hakuna. Sasa tu ni mizozo, pengine kama kuna mambo ya kisasa ama pengine kuna bahati mbaya, ni ibilisi shetani watuzua, lakini ombi letu tunaomba serikali iingilie kati mambo haya yaweze kutatua. Kadhalika meseji yangu kwa mheshimiwa bwana gavana, iwa nijua uzuri sana mimi. Sisi tuko kwenye tumtiifu kwenye serikali, inama inama, inuka inuka. Mambo yake mangapi ndani ya Lamu hii tuweza kutoa tahamali kuweza, kwa sababu gani? Ni mtu mzuri na ni mtu mwema, amefanya mengi ndani ya Lamu hii zaidi ya 99, na hili kilipojalia na yeye itakuwa mia, kwa sababu hakuna sijui jambo gani anaposema ye hayumo kwenye masala, si kweli kwenye nini. Mheshimiwa, tuwaomba jambo hili sasa, ikiwa hunena haupingi kwenye nini, basi kuomba uliangazie, kwa sababu yeye ndiye babetu. Babetu wa kaunti ni yeye, na desturi ya baba huwa na huruma vijana zake. Sisi ni ombi letu tu kwamba kule hili tu likimalizika hili tuangalie, ni watiifu na si ama mutasikia raha baada ya kulemezwa na kugandamizwa mpaka iye serikali ya upinzani, serikali ya upinzani ije tukomboe, ndio mutasikia raha. Sisi ni watiifu na tuiunga serikali mkono kila kitu. Ombi letu hili moja tu, hatukuambia tupeni pesa wala tu ombi ruhusa. Msikiti umeisha, wanawake wajengewe juu, akina mama. Umelisema ulitoa watu kwa alikuwa makamu wa rais, tukamjaribu kumwomba pia tuliziwiliwa kwa sababu wajuao wao kwenye nini. Lakini sisi hatuna mambo mengi, tunaomba serikali iangazie, na mheshimiwa bwana gavana ni mzee wetu, baba yetu, kwa sababu yeye ndiye baba yetu, tutake tusitake. Mambo ya siasa wakati tutakapokuwa ni mambo mengine, lakini sasa tutaki, tunaomba hii jambo hili liangazie, kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wetu hapa. Wale mpa kura hapa ni watu bado ni watu Lamu na jamii zetu sisi kwenye. Sasa vipi atuambie kwamba hii ikiwa ilikuwa halisi, tumwambia sasa kwamba fulani yune kesho kutwa ndio ya ruling, tuwaomba itilie maguna kati, ihakikishe kwamba hili jambo swala hili limeisha mara moja, tuwapendane, tutahirishe mambo haya, si mambo sala mizozo wala siasa, tuasa tuwate mbali. Tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie katika mji huu wetu wa Lamu, awarhamu wazee wetu. Hizo turathi zetu sisi ni kusomesha dini ya waweze kuwa wale vijana waweze kufahamu, waate mambo halifu. Mungu atufungue, kufungue mambo ya kazi na kila kitu ambayo yako fikra nyingi ndani ya mji huu wa Lamu, na serikali naona imefocus kubwa ndani ya mji huu. Sasa jambo kama hili tuomba serikali ilitilie maanani sana, watu wasiki bila sharti, kwa sababu hakuna hoja hata moja utatuzuia sisi. Haiko kwenye buffer zone, haiko kwenye gazetted notice kuonyesha msikiti wa Anisa, hakuna. Lakini sasa mara tarehe hii mara tarehe ile, kwa nini kwa hivi? Tuomba kwa sababu haya, tuomba Mwenyezi Mungu tuwafikie, atutakabalie na maombi yetu mheshimiwa, zingatia. Na bana mwenye gavana pia tukuomba kwa sababu na kesho kutwa pia Maulidi ya Anisa tukuomba wewe tushirikiane na amani na usalama, mzozo huu uishe, kwa sababu wewe ndiye mkombozi wetu. Ama jamaa, una shaka? Yeye ni mkombozi wetu, unajitahidi na kuna mambo mengi kadha wakati kama tutuambie hapa Mkunguni, mambo mengi ya ulimwengu hutuambie hapa, kisha tuambie raha si raha, na sisi raha yetu ni kujenga msikiti. Ama ni roho jamaa
Kabisa.
Sallu ala Muhammad.
Kuna maswali mawili. Msikiti wa Anisa umekuwa pale kwa muda gani na kwa nini kumeibuka huu mzozo? Je, msikiti umekosa kuswaliwa? Kumekuwa na changamoto gani mpaka ikawa lazima tuweze kuifanyia marekebisho na mpaka mzozo kufikia maeneo haya wakati huu?
Swala tumeulizwa msikiti wa Anisa umekuwa na muda gani? Muda uliokuwekwa msikiti wa Anisa, tarehe ya msikiti wa Anisa ulipojengwa ni baada ya kujengwa msikiti wa Riadha. Leo ni kama sikukosea kwenye tarehe yake Riadha ni miaka 128 kwenye tarehe yake iliyojengwa Riadha. Na msikiti wa Anisa umejengwa baada ya kushiria huyo bwana mkubwa anaitwa Habib Saleh, ndio alimshiria ule mwenye alijenga msikiti wa Anisa, ndipo kupatikana kujengwa msikiti wa Anisa. Ndani yake yeye huyo mzee aliwahi kujenga na chuo na madrasa, na ndipo watu wakawa ni watu, wakatoa watu walikuwa ni wasalihina, watu muslihi wacha Mungu, wakatoa watu wanazuoni, wakatoa watu wasomi kila pembe ya ulimwengu. Hivi nikwambia yajua Anisa ni kama chuo gani kile.
Kwa sababu hiyo Anisa twaipenda na twaitakidi, kwa sababu sisi wenyewe ni mahali tulipotamshwa, tukamwambia mahali kipimo hichi na mambo yote nayo ni kwa sababu nalitamshwa bismillahir rahmanir rahim, ni katika chuo kile. Sisi chuo kila anayesikia jambo hili na atakapo kwenye msikiti wenyewe umekuwa taabanika kiasi ambapo kwamba waanguka. Letu sisi kubwa tuliomba kwenye approval kwamba sisi tumepewa approval na expansion na kurekebisha msikiti, tukamalizana, tukapewa approval, tukaendesha. Baada tu siku 10 tukaja kujenga msingi, tukaja tukasimamishwa, tukaelezewa matakana, kisha tukakubaliana, msikiti ukaendelea ukajengwa, ikaendelea mpaka kusikilia karibu na kusikilia katika msikiti, mara umesimamishwa tena, mara tukazungumza tena, jamaa wakiingilia kati, Waislamu watu kwenye, vikakubalikana. Sasa utaona ni kama ni mizozo ambao kwamba isiyokuwa na msingi. Leo kwenye kikao hiki tumetokeza umma na jamii, watu wote ndani ya mji wa Lamu, hebu tuonye kwa sauti moja kwa ombi lao, tunataka ni kibali tu Anisa iruhusiwe ijenge. Stories zimeisha. Na
Nani anakataza huu msikiti kujengwa na kwa sababu gani wanakataza kujengwa? Na nyinyi mnasemaje kwa upande wenu?
waliokataza msikiti kujengwa kwa sababu ilikuwa tangu mbele, wanasema ni mizozo, wanasema kwamba ni mizozo ya jamii baina hawa na hawa. Hawa watu wanaoshiria kwamba msikiti ujengwe ni kama watu wanne au watano, wote familia moja, labda kiwana chukizana mambo siyajui mimi, lakini sisi kwa jumla hakuna Muislamu yoyote ndani ya ulimwenguni na ndani ya mji wa Lamu akataza msikiti kujengwa. Madhhabi yoyote na sehemu yoyote, hata mtu asiyokuwa dini kwenye Muislamu bado anakubali, kwa sababu ajua nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya ibada, na watoto wafundishwa mambo ya amani na usalama.
Kwa hivyo alokataza nyinyi msijenge, je, ni museum ama ni familia moja?
Ni familia, ni museum ama ni nani? Ndio nataka uweke vitu wazi hapa.
Familia ilianza kwenye masala haya. Mzozo huu tukazozana muda mrefu, tukapelekana mpaka county commander, commissioner na serikali na idara za security zote, tukakubaliana, kuna na midi zikatungwa, tukakubaliana msikiti uendelee kujengwa kwa sura watakao na wanawake wajengewe juu na kile ule, lakini isipokuwa tu kuna kibula wanaozungumza wao hichi cha asili, lakini kibula ambacho kifaa sisi tule expansion ni kwamba tupate mkubwa. Sasa kutoka kibula kile kibaki, kibula hicho hakuteremka mbinguni. Kibula hicho bado si kwamba chenye kueleza chochote. Kibula hicho hata msikiti wa Maka na msikiti wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado ni msikiti mtukufu kuliko msikiti yoyote ulimwenguni, lakini bado huvundwa ikaongezwa kila mahali. Haitakuwa mambo msikiti wa Anisa.
Kwa hivyo tunalaumu nani?
Sisi wale tushtaki sisi sahihi ni wizara museum, kwamba wao ndo sahihi, ndio umetupeleka kotini ya kwamba sisi kwa wakidai madai yao iko kwenye UNESCO zone, ifuate sheria zao, irudishwe kama vile kibula kibakie, wala msikiti uweze kuvundwa, muweze kujengwa.
Museum. Kwamba
Sasa hii mimi tubaki kitu gani? Sasa hiyo hapo ilipokia ni jambo gani ambalo
swali la mwisho, museum mnaona imeweza kumfaidisha vipi mkazi wa kisiwa cha Amu? Na unaona jukumu lao, je, ni mambo na masuala na madini, masuala na dini, masuala na utalii, jukumu la museum ni gani? Na je, kama wenyeji tumefaidika vipi na hii? Naomba usogee mbele, naona uko nyuma kidogo. Jukumu la UNESCO.
jukumu la UNESCO mpaka sasa hii ndani ya mji wa Lamu hatujajua mahsusina kuna kitu gani cha nufaisha ndani ya mji wa Lamu kwa kina masala ya kidini, kwa sababu yetuwekeza sisi mahali kwamba turathi. Hapa hakuna turathi zozote zetu sisi. Turathi za Amu watu kusomeshwa dini na staha, mambo na mavazi na kila kitu, culture zetu, mila zetu. Na haituambia culture zetu tuletee watu tusiowajua hapa kutuharibia miji yetu. Hakuna turathi hizo. Turathi zetu sisi ni kusoma dini, tukafundisha jamii zetu, mji wa Amu ulikuwa amani na usalama. Yeye umesikia kila mahali kumeenea madragi kila mahali, badala ya kuangazia mambo ya muhimu hayo. Sasa utuambia sisi habari ya museum kwenda kuangalia habari ya msikiti. Sasa unapotuambia uzidi kutugandamiza kwenye msikiti, lakini museum haina usaidizi wowote itupa. Hebu tuulizeni mahali pamoja tu kama kumejiwahi hata kutupa na sisi sabuni ya kusafisha choo.
Hakuna.
Tuonyeshe na sisi watu UNESCO mahali yoyote ambazo twaheshimu mpaka leo, na kwa sababu ni jambo la serikali imewekwa, hatuwezi kuoni, lakini pia iko na mipaka yake. Hizi tuonyeshe shahada zetu na approval zetu ni kuthibitisha kwamba ina mipaka yake.
Msikiti wa Anisa hauko, ni mizozo tu ambayo iliyoko sasa hivi.
Takbir!
Imekosea pelekwa kotini mara tarehe ile, mara tarehe hili, mwanzo ilitia tarehe siku 30, mara imepelekwa siku 40, sasa yama tutulia 50, ikisikilia juma ya kesho 50 itakuwa zimize kumsikilia. Sasa sijui wataamua jambo gani lingine, lakini kwenye istishhadi hakuna. Tuna istishhadi kamili kwamba ni msikiti wa Anisa hauko kwenye UNESCO zone, buffer zone.
Tutakitana tarehe sasa.
Sasa
Takbir!
Ni nini, ni majengo gani ambayo UNESCO wanafaa kuyaangalia badala ya kuingilia mambo na msikiti? Pengine ni kutoka wapi mpaka wapi, magofu gani ambayo wanafaa kuyazingatia zaidi,
yafaa kuzingatia zile athari za zamani zilizokuweko kila mahali ambazo, lakini ndani ya eneo la mji wa Lamu ambayo kama hii Lamu Fort kuna magofu mengi ndani hapa, wameata paka yameanguka,
ambayo ni
Wamevunjika kabisa.
wengine wameua watu. Na mpaka sasa hivi nikikwambia vyombo taka tuweza kutukua kanda tukaonyesha kila mahali, tukaipeleka kwa watu wa UNESCO wakaona kitu gani kinachoendelea hapa, lakini sikudanganya.
Sawa, shukran Sheikh.
Kuna mzee mmoja atakayeletwa hapa ndo.
Ngoja tusikize kijana. Swali ni kuhusiana na mzozo baina ya museum na jamii kuhusiana na ujenzi wa msikiti, na kama je vijana wamefaidika vipi na uwepo wa UNESCO katika kaunti hii, kisiwa hiki chetu cha Lamu.
Toka hivi, toka hivi.
Kuna masuala yametajwa mzee wangu kwamba kuna mambo muhimu ambayo UNESCO inapaswa kuangalia, mambo na drugs, mambo na mapanga, mambo vijana hawana kazi, wale watalii wanakuja, pesa wanaingiza mfukoni. Je, wameweza kuajiri nyinyi kama vijana kuweza kufaidika na hii UNESCO?
Mwanzo nikisema UNESCO kwa majina naitwa Taufik Hassan, famous Sharif Dola.
Kwa majina
UNESCO ni shirika la kuhifadhi, ni shirika limeundwa kuhifadhi yani historia za zamani, ikiwemo ni athari za zamani zilizopita wakati wa ukoloni, wakati wa ukoloni wa Arabu na kila kitu, ikiwemo kama Lamu Fort na athari nyingi za zamani, lakini haihusiki na misikiti, kwa maana kuna historia, huu msikiti wa Pwani kuna mtu alikufa, na huu msikiti ni katika msikiti wa kwanza uliojengwa Lamu, ambao ndo historia kubwa ya Lamu. Ukianza kumwambia mgeni yoyote historia ya kwanza, utamuonesha msikiti wa Pwani, ndo msikiti wa kwanza uliojengwa 12th century. Uliua kwa sababu gani? Haukurekebishwa, ulishakuwa ushaoza, ukaua.
mbele ya kamera.
Umenielewa? Msikiti ukaua, maulidi hapa yakaharibika kwa sababu msikiti haukurekebishwa, which by wasimamiwa na nani? UNESCO. So hiyo ni athari ya kwanza kwamba UNESCO ilileta Lamu. Umefahamu? Sasa UNESCO sisi upande wa Lamu iangalie kama sasa tunavyosema Lamu haukuwa mji wa mapikipiki. Kuanzia 2001 tulideclare UNESCO site Lamu, sasa tuna mapikipiki zaidi ya 200 hapa. Na hiyo ndo kazi hususan ya UNESCO, kuhifadhi mazingira ya mji wa zamani. Umefahamu? Lakini kuingilia msikiti Anisa haihusiki. Msikiti ulikuwa karibu uwe una makreki kila sehemu, ndo ukaamuliwa ufanywe expansion na renovation. Ushanielewa? Kibla ilikuwa ni lazima kitolewe kwa sababu msikiti wa kutwa mbele, ilikuwa haiwezekani. Ushanipata? So upande wa UNESCO sisi kama jamii ya Lamu hatuna faida nayo kubwa sana, isipokuwa ni wahifadhi kama museum ambao ndo nyumba zao za kuhifadhi, lakini upande wa msikiti wasituingilie.
Community yetu.
Umefahamu? Sisi Waislamu ndo tutajiamulia wenyewe kama jamii ya Lamu, misikiti yetu tutaijenga vipi. Mmoja ni Rodha pia ule umejengwa 1840 something, umerekebishwa, umetengenezwa vizuri na umependeza. Umefahamu? Mbona haukusimamishwa? Kwa nini usimamishwe Anisa ambao uko ndani, even not in buffer zone kama mzee alivyosema mwenyewe tu. So twaomba UNESCO itoe tena hiyo kesi na isihusike kabisa na msikiti wa Anisa, iache msikiti ujengwe, kwa sababu tukisema atatuingilia mpaka kwenye msikiti, kuna mambo mengi yamefanyika hapa na Waislamu wamenyamaza, kulingana, hatutaki kubishana na serikali, isipokuwa sisi tunataka tuache msikiti wetu wa Anisa ujengwe, umalizwe, ibada iendelee, kwa sababu ni aibu kwa sisi Waislamu wa Lamu, na hatutaki kuonesha action zetu, kwa sababu Lamu imejulikana the peacefulest place in the world. Sawa?
Pengine msikiti wa Anisa tu unabainika kwamba ilikuwa ni chuo pia cha kusomesha wanafunzi. Je, mnaona at least mkiachiwa, vijana wengi siku hizi wamekosa maadili, na kwa sababu nafikiri dini pia kidogo imekuwa chache. At least kuwe na sehemu nyingi za kuwapa vijana fursa na nafasi na mafundisho, Ili waweze kujikwamua na hizi changamoto rather than
Na hilo ndo jambo la kusikitisha zaidi. Anisa si kwamba ni msikiti peke yake, wajulikana kwamba umetoa wanazuoni kadhaa, ndo madrasa ya zamani zaidi, imesomesha watu kadha wa kadha, unawaona wenye mabiashara yao, wenye maduka yao hapa Lamu, wazee wanaoheshimika wamepitia, wengine ambao ni maustadhi wakubwa sana wanazuoni wamepitia madrasa ile ya Anisa. Leo madrasa ile ilikuwa inataka kujengwa iwe juu na chini, watoto wasome, watoto wetu wapate kuhifadhika, kwa sababu huu ukosefu wa elimu ndio umechangia uhalifu. Umefahamu? Ukosefu wa elimu umezidi kuchangia uhalifu. Twasikitika kwamba mashallah vijana watoka mbali kuja Riadha, kuja Badru, kuja wapi kusoma dini, na wametoka na heshima za watoto wetu wa Lamu hawana amani, kulingana madrasa zetu zile za jadi kama hivyo zimefungwa, na ndo madrasa ambayo tulikuwa tumesoma bila pesa. Maanake sasa hii kuna madrasa ni mapesa kusomesha, ndo madrasa ambayo tumesoma tukienukia tukilipa shilingi 2 kwa Alhamisi, na ndo maana tumenukia na heshima zetu mpaka kesho. So Anisa imeteza role kubwa ndani ya Lamu kukuza jamii, umepata kwa taadhima na kwa heshima. So madrasa ya Anisa ni moja, itiliwe mkazo, irudi hai msikiti wa Anisa, hususan madrasa pia irudishe watoto wapate elimu.
Yeah, one last question. Kwa hivyo wito wako kwa UNESCO unaiambia nini kuhusiana na kujikita masuala ya dini, ilhali kuna masuala mengi muhimu wanapaswa kuweka
UNESCO hili swala kusema kweli alikuwa hata hawajaliingilia, walimeingizwa na watu fulani ambao ndo wapingao zaidi manake.
Inshallah.
So ndo ikabidi UNESCO sasa nao ipate nguvu, lakini UNESCO kwa hata hawajui lolote kuhusu Anisa. So wameingizwa na watu fulani ambao wana chuki zao za kibinafsi. Lakini twawaomba UNESCO kama vile mwanzo, kama kweli wataka kunini kuhusiana na mambo ya Lamu, wadhibiti mapikipiki mwanzo, hapo ndo utakuwa kweli UNESCO yafanya kazi yake. Hilo la kwanza, ama shirika la museum kwa jumla nikisema. Lakini twawaomba tena waatane na msikiti wa Anisa ama na mambo ya misikiti, masala ya dini, watie wenyewe Waislamu na baraza la maimamu na kila kitu watajiamulia wenyewe.
masuala ya dini? Sawa, asante.
Asante.
Tunasikia kuwa kuna mzee mmoja anataka kutia dua.
Huyu wapi?
Sema kwamba wa zamani ambao umezitoa mambo mengi. Moja nitawaambia la historia la kwamba Chief Kadhi wa Kenya mmojawapo amesoma Lamu na Alhabib Said Ali Badawi rahimahullah. Hii ni kuonyesha ya kwamba Lamu, haswa msikiti wa Anisa, umetoa wanazuoni, wamehifadhi kila kitu. Kwa hivyo tungeomba hawa watu wenye masala haya ya Anisa wayazingatie. Msikiti wa Anisa una tarikhi mrefu. Na twazungumza, mimi ni mmojawapo ambaye kwamba najua tarikhi ya Anisa kuanza mpaka hivi sasa leo. Kwa hivyo naiomba muzi na wanaohusika wengineo wayaate mambo ya dini, na mambo ya dini hayafai kupelekwa katika mahakama, yafaa kupelekwa kwa kadhi. Tuna chief kadhi, tuna Waislamu, tuna wanazuoni, tuna mashekhe. Kwa nini inapelekwa kwa kotini? Kotini ina shughuli zake, sio shughuli ya dini. Kwa hivyo twaomba yani museum iketi kando na kaunti iketi kando, wakitaka kujadili masala ya Anisa, sisi tuko tayari kuonyesha tarikhi ya Anisa na muhimu wa Anisa.
Nawaambia museum wajikite na yale masuala yaliyowaleta hapa.
Mimi ni mmoja wapo nilifanya kazi museum karibu miaka 20, nina grade certificate na ielewa zaidi madhara ya msikiti umejengwa kwa saruji. Wajua saruji ni kitu gani? Saruji ni chokaa na udongo, la yapatikana haikupigwa palasta lile jengo ni hivi hivi, ikinyesha mvua kumumunyuka, ni saruji. Kwa hivyo ilikuwa lazima tufanye, walikuwa umeathirika wakati wa mvua, tulikuwa hatuwezi kuswali mpaka tutoke nje watu waswali, umalizike mvua. Hayo yote hawajua. Museum haikusaidia. Mimi ni mmoja, ni msimamizi wa Anisa, hata ndururu, hata sabuni ya choni ambayo kwamba hawajui. Mimi baada kwamba niko mfanyakazi wa museum, nimeeleza mambo mengi ya museum ambayo kwamba hawaelewi. Kwa hivyo nawaomba wanahusika na mambo hayo watuatie mashughuli yetu, watuatie ili tuendelee na dini, tuhifadhi dini yetu. Tuna uhuru wa kuabudu. Leo museum haijui kabisa.
Aina ya mambo ya hapa museum hajui mpaka watu wamkue sisi hapo kwamba tufahamishe hiki ni kitu gani, hiki ni tambawe, hiki. Kwa hivyo hapa tumekoma sisi, twaomba museum iketi kando na mambo kama hayo, mbali mbali kabisa. Mimi naweza kuchallenge na museum kwamba hao wote wakubwa walioko wako wakubwa, sisi tunafanya kazi wakati wa kina Umari Bwana, waulizeni hapa kwamba wajua tarehe ya museum. Hao wamezukuya basi wasukumwa na mambo ambayo kwamba hayastahili.
Takbir!
Allah
Nafatia kabisa mzee.
Haya,
Sababu kiureta mwenyewe hata si mtu wa amu, si mtu wa amu kamwe kiureta mwenyewe aiwa nini mambo ya amu.
Fatia. Kafunga na fatia. Kafunga na fatia.
Serikali ya Kenya imesema katiba kuna Waislamu hafai kuingilia mambo ya Waislamu.
Wazee
Hatujui imekuwaje sasa kuingiliwa mambo ya Waislamu.
ni miaka mingapi sasa?
Ajabu.
Naam, msikiti wa Anisa kuwa na mzozo sahihi mwaka
Ni miaka mingapi? Ni muda gani sasa tangu bwana mzozo?
Takriban mwaka sasa.
kujengwa,
Hunu mzozo.
Simameni huko nyuma.
ni swala la mzozo la kujengwa.
Simameni huko nyuma.
Wapende wasipende tutajenga.